Na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Kuna furaha? Salimia mwenzako mwambie afurahie. Basi. Sasa umesalimiana? Ha? Salimia mwenzako mwambie afurahie. Amekwambia aje? Hataki hiyo maneno, si ndio? Masaa imeenda sana, lakini tuko hapa tupate maandiko na tutabarikiwa, si ndio? Niko na matangazo mawili. Tangazo la kwanza, chumba kimekuwa kidogo, naona watu wamejaa. Nataka watu watupatie, nataka watu watano ama watu 10 ama watu 20 waweze kujitolea kulipa chumba shilingi 5,000, tuweze kuchukua zile nyumba mbili ziko hapa mbele. That is commitment. Ukianzia kulipa utalipa mpaka mountain iishe. Amen. Amen. Hiyo haina amen sana. Sijaanza kuhubiri. Nitaanza kuhubiri kwa ufupi sana. Sindano ya corona unadungwa tu mbili na unapona, si ndio? Hii ya Bwana tunaenda kidogo tu. Tangazo la kwanza ni hilo. Tangazo la pili, fungua 2 Kings chapter 5. Nataka tuangalie ujumbe wa leo ni madhara ya maamuzi ya Wakristo. Madhara, effects of decisions of believers. Madhara ni nini? Madhara ni sawa na matokeo. Matokeo. Amen. Hebu ambia jirani yako madhara ya maamuzi ya Mkristo. La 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 la. Sema madhara ya maamuzi ya Mkristo. Leo hii uko vile ulivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo uliyafanya katika maisha yako. Amen. Nataka tuangalie mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Shida yetu hapa ni ugonjwa. Ugonjwa wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Na baada ya Naamani tutaona Gehazi. Hao ni watu wawili ambao walifanya maamuzi. Nitasoma kwa Kiingereza ndiposa tuende haraka. Nitasoma kwa kurukaruka. Kabla nisome, tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa siku ambayo umetupa. Hao wanawake wamekaa mbele zako ili kupata chakula chako chenye umewaandalia. Enda ukanitumie tu kama chombo chako, ukanipee kuzungumza ujumbe wako. Utakapomalizika nipe kunyamaza, na Baba, enda ukafuate neno lako ukalitimize. Tunaamini ya kwamba utaenda kuwa Mungu kwa sababu umekuwa Mungu. Enda ukajidhihirishe katika kila hatua. Tupe kutembea katika anga ambayo imefunguka. Ee Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zako ndiposa ukaweze kuinuliwa. Mungu wetu, sisi wana wako twaja tu kwa mzazi wetu. Enda ukatupe kulingana na mahitaji yetu, sio kwa vile tunakuomba ee Mungu wetu, bali kwa mapenzi yako ee Mungu wetu. Enda ukaonekane kutoka sasa na hata kuendelea, na kwa wote tunaomba na hata kuamini. Naaman, commander of the army of the king of Syria, was a great man with his master and in his favor, because by him the Lord had given victory to Syria. He was a mighty man of valor, but he was a leper. Alikuwa na ugonjwa. Now the Syrian, one of their raids, had carried one of the little girls of the land of Israel, and she walked in the service of Naaman's wife. She said to her mistress, "Would there my Lord were with the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." Kwa ufupi, hapo kuna Mwongozo. Kwa vile Naamani alikuwa mkubwa wa kiutawala, Naamani alikuwa mkuu wa majeshi na alikuwa anaheshimika. Na tunaambiwa hapo katika utangulizi ya kwamba Naamani alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Ukoma ni ugonjwa ambao wakati umekupata ulikuwa unaongopewa. Ukishikwa na ukoma ulikuwa hata unatengwa, au kuwa unakaa na watu wengine. Na huu ni ugonjwa ambao uliongopewa, kama vile leo tunaogopa nini? Tunaogopa nini? Hapana. Ndio, pigia jamaa makofi. Watu wanaogopa ukimwi. Kwa sababu gani? Corona ilikuja 2019 iko na vaccine. Ukimwi ilikuja 1996 huko nyuma na haina nini? Haina vaccine. Kwa hivyo ukiangalia intensity ya ugonjwa wa ukoma ilikuwa ni kama huo ugonjwa wa ukimwi siku za leo. Na Naamani alipokuwa na huu ugonjwa akawa na wazo fulani. Na kuna msichana tunaambiwa walienda kupigana vita na wakakuja nao msichana ambaye alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya Naamani akisaidia bibie Naamani. Amen. Ukisoma hapo chini utaona kuna mazungumzo yaliendelea kati ya mfalme wa Syria na mfalme wa Israeli. Na barua ikaandikwa ikaambiwa, basi pelekea mfalme wa Israeli hii barua ndiposa tukaweze kuamrisha. Na wakati mfalme wa Israeli alipata hii barua, ilikuwa imeandikwa hivi: kama unaweza enda ukamponye mtumishi wangu Naamani ukoma. Na mfalme wa Israeli alipopata hii barua, alirarua mavazi yake na akalia, akauliza, mimi ni Mungu niweze kuponya au kuua? Kwa sababu unapoenda katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari fungu la pili unaambiwa Mungu ndiye huua na Mungu ndiye huponya. Mfalme akauliza, hiyo sauti sio yangu, ni ya microphone. Akauliza, mimi ni Mungu niweze kuua ama kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Na basi mtumishi wa Mungu Elijah akasikia yale mazungumzo na akasema hivi, verse 8. But when Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his clothes, he sent to the king, saying, why have you torn your clothes? Let him come now to me, that he may know that there is a prophet in Israel. Praise be to God. Baada ya mfalme wa kawaida kushindwa, baada ya wafalme na viongozi kushindwa na maamuzi ya ile barua, mtumishi wa Mungu Elisha akatokea. Akamwambia basi na muamrisha akuje huku, ndiposa akajue katika Israeli kuna nani? Hello, tunaenda pamoja. Akajue katika Israeli kuna watumishi wa Mungu. Praise be to God. Na baada ya Naamani kuja ama watumwa wa Naamani kufika, tunasoma mstari wa 9. Sasa Naamani, karibu nisome Kiingereza kwa Kiswahili. So Naaman came with his horses and chariots and stood at the door of Elisha's house. Alikuja akasimama kwa mlango wa mtumishi wa Mungu Elisha. Mstari wa 10. And Elisha sent a messenger to him saying. Sasa hapo ndio maamuzi tunaanza kuona uamuzi wa kwanza. Go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored, and you shall be clean. Praise be to God. Wakati alikuja, alikuwa anatarajia, tutasoma hapo chini tuone alikuwa anatarajia nini ifanyike. Lakini mtumishi wa Mungu alitumana akasema, enda ukamwambia aingie kwa mto Jorodani mara 7 na atapona. Nakumbuka huyu ni mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi hapa Kenya ni nani? Huyo hatumjui. Hiyo ni nani? Ha? Mtiambai. Shika tena bobu ukasome nini? Ukanunue mbando usisome ujue nani mkuu wa majeshi. Hautaki? Pigia jamaa kofi kwa sababu hajui mkuu wa majeshi. Commander in Chief of the Armed Forces hapa Kenya ni nani? President. Sasa Naamani alikuwa kwa hicho kiwango, alikuwa mtu mkubwa sana mwenye ambaye alikuwa anaheshimika, na aliambiwa enda ukaoge kwa River Jordan. Hiyo ni kuambia Uhuru, enda pale at river tulikuwa tunabatizana.
Ukaingia hapo mara ngapi? Mara 7, na utapona. Simple instructions. Lakini ukiangalia Naamani alikuwa mbeba dhahabu, alikuwa mbeba fedha na manguo ya kubadilisha, akienda nayo kwa mtumishi wa Mungu ili akaweze kulipia matibabu yake. Praise be to God. Lakini kwenda akaambiwa, wewe hatutaki hizi, kwa mto mara 7. Tuone alisema aje. But Naaman was angry and went away saying, alikasirika sana. Kwa nini huyu mtu ananidharau hivi? Ananituma nikaingie kwa mto aje? Akasema, saying, beyond, I thought that he would surely come out to meet me, stand and call upon the name of the Lord of his God, and wave his hand over the place and cure the leper. Praise be to God. Alikuwa anatarajia kwa sababu yeye ni mkubwa duniani, ufalme wa Mungu utakuwa hivyo. Elisha akuje amwekelee mikono na aombe Mungu wake. Anasema pray is God. Praise be to God. Ina maana ya kwamba Naamani na Mungu wa Elisha hawakuwa wanajuana, kwa sababu anasema huyu mtu angekuja aniwekelee mkono na aombe huyo Mungu wake. Amen. Lakini Naamani hajafanya maamuzi. Tuendelee. Are not Abana and Pharpar, the rivers of Damascus, better than all the rivers in Israel? Could I not wash in them and be clean? So he turned and went away in rage. Sasa unaona alikuja akasema, sasa hapa mmetuleta at the river na kuna ile mto kubwa Kenya inaitwa aje? Hiyo mnasoma geography. Inaitwa aje? River Ruben. Inapita wapi hiyo? Are there not better rivers? Are these not better rivers? Hizi ni mito kubwa zenye labda wafalme walikuwa na uwezo wa kwenda kustareheka. Labda hizo ni mito zilikuwa kama beach huko Mombasa. Praise be to God. Kwa sababu ukiona huyu Naamani akisema kwa nini ako na answers, ako na options. Praise be to God. Kwa nini hakunipatia my better option like what? Wacha safari kuzuseme my wife ama my husband. Amen. Pigia Bwana makofi. Hiyo makofi ni ya Bwana kweli. Jipigie makofi. Yako ingekuwa kamoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya comparison between the command of the Lord and whatever he knew as a human being. Na sasa akaenda akikasirika. But his servant, mstari wa 13, came near and said to him, my father, is it a great word the prophet has spoken to you? Will you not do it? He has actually said to you, wash and be clean. Praise be to God. Huyu msichana alikuwa na akili na alikuwa na ufunuo ya kwamba Naamani atakapotii maneno ya mtumishi wa Mungu, only to wash and get clean. Praise be to God. Wash and get clean. Lakini unaona Naamani alikuwa amebeba vitu vya kulipia uponyaji wake. Praise be to God. Baada ya kushawishiwa akasema hivi. Mstari wa 14. So he went down and dipped himself 7 times in the Jordan, according to the word of the man of God. And his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. Praise be to God. Naamani alikuja akafanya uamuzi. Hapo juu tunaona Naamani akipigana na ule uamuzi ambao aliambiwa. Lakini baada ya kushawishiwa akaambiwa, is it not even better that umeambiwa uende kwa mto ukaoge na ukuwe msafi, utakuwa umeponywa. Bwana Yesu asifiwe. Naamani akaenda, naona akinungunika, akaingia mara ya kwanza, akajiangalia. Twende pamoja kwa hiyo picha. Akaingia mara ya pili, Uhuru ndio huyo huko, pastor alikuwa anabatiza Pastor Joseph. Akaingia mara ya pili, mara ya tatu, hakuna kitu. Naona ako karibu kurudi. Aseme hii ni mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaingia mara ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, utukufu wa Bwana ukaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi. Aliporudi, sitasomesha vile ilifanyika. Alifanya maamuzi yake na akarudi akiwa na utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ngozi yake iligeuka ikawa ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo ngozi yake ni laini, sio kama hizi zetu tumechomwa na jua sana, si ndio? Mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Akimetameta.
Baada ya kumkumbalia huyu Yesu Kristo na kuenda kuingia kwa mto, alitakasika, akawa mtu msafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Then Naaman said, mstari wa 17, if not, please let there be given to your servants and new Lord of the earth. For now your servant will not offer burnt offering or sacrifice to any god but to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 11 unaona Naamani alisema, kwa huyu Mungu wako nitaenda kujitupa kulingana na ile maagizo huyu Mungu wenu. Lakini mstari wa 17 ameona Mungu amesema, sitawahi toa sadaka kwa Mungu mwingine with small g. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitatoa kwa huyu Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi. Alitoka akiwa anasema huyu Mungu wa Elisha mwenye amjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akirudi anasema nitatoa tu sadaka kwa huyo Mungu. Kwa sababu gani? Hakuhitaji pesa, hakuhitaji dhahabu, hakuhitaji chochote ndiposa nikaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi akasema basi nitatoa sadaka zangu kwa huyu Mungu. Ukiendelea kusoma hapo chini unaona Elisha alikataa vitu vyote ambavyo Naamani alikuwa amezibeba. Alipozikataa, kuna mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu kwa sababu alikuwa anashinda na mtumishi wa Mungu Elisha. Alikuwa anaitwa Gehazi. Mstari wa 20 unasema aje? Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said, see, my master has spared this Naaman the Syrian in not accepting from him and what he brought. As the Lord lives, I will run after him and get something from him. Praise be to God. Gehazi alikuwa mtumishi wa Mungu, na chochote ambacho kilifanyika katika maisha ya Naamani, kwenda kwa mto kuoga mara 7 ilikuwa ni maagizo ambayo mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa amepeana. Naweza kusema Gehazi alikuwa mtu wa mkono, si ndio? Ndiye alikuwa anabeba Biblia. Elisha akitaka kusoma Biblia alikuwa anamwambia Gehazi soma. Gehazi anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata akiwa kwa huo utukufu hakuelewa ni nini alichokuwa akifanya katika utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya kwanza tayari tumeona. Baada ya mtumishi wa Mungu kutuma Naamani akaoge kwa mto, alichukua hatua akaenda kuoga. Alienda akiwa na ugonjwa, alirudi akiwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya maamuzi ya imani na akafanya vile ambavyo mtumishi wa Mungu alimwambia akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi alifanya hivi. So Gehazi followed Naaman, and when Naaman saw someone running after him, he got down from the chariot to meet him and said, Is all well? Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na yale mambo ambayo Naamani aliona kwa ule mtu wa Mungu, alipoona farasi zinamfuata, alishuka. Nao ni mtu mkubwa sana, anashuka kuuliza ni nini ambacho kimetokea, is it well? Kuko na amani mahali nimetoka ama nimefanya makosa? Bwana Yesu asifiwe. Gehazi akamwambia, sikiza uongo wa mtumishi wa Mungu mwenye alikuwa anakaa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Gehazi makofi. Hata kama hatukujui. Unampigia hivyo kwa nini na alidanganya? Hello. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia jirani yako acheke kidogo. Mbona hakuna mtu amecheka? Are not up, hata tumerudi nyuma. Twende huku mbele. 22 inasema hivi. And he said, all is well. My master has sent me to say. Hebu sikiza hiyo uongo. Hapo juu hakuna mahali tumesoma Elisha akiongea na Gehazi. Tulikuwa tunaenda pamoja. Hello. Tunaenda pamoja. Unaniona? Gehazi ameanza kuframe uongo. Hakujua madhara ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha usikie. And he said, all is well. My servant has sent me. Uongo ya kwanza. There has just now come to me from the hill country of Ephraim two young men Of the sons of prophet. Praise be to God. Hakuna watu wamekuja. Uongo ya pili. Amedanganya mbili sasa. Ya tatu. Please give me a talent of silver and two change of clothing. And Naaman said, be pleased to accept 2 talents. And he urged him and tied up 2 talents of silver into bags with 2 changes of clothing and laid on them of his servants. And they carried them before Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi akaingiwa na roho wa uongo wa shetani, akaenda akadanganya, mtumishi wa Mungu Elisha amenituma, wana wametoka milimani, niweze kunipatia dhahabu, nipatie silver na manguo ya kubadilisha nikaweze kuwapatia. Na Naamani kwa sababu angekaidi, baada ya kuona vile mtumishi wa Mungu amemfanyia kazi, alimfungia wafanyikazi wake, akamwambia basi fanyeni nini? Mpelekeeni. Na akachukua. Mstari wa 23, 24. And when they came to the hill, he took them from their hands and put them in the house, and he sent the men away, and they departed. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambia hao wafanyikazi tuingieni kwa chumba mahali kuna Elisha tusherehekee. Tunaambiwa tu alipofika kwa mlima alizichukua akaziweka kwa nyumba na akamwambia fanyeni nini? Rudini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uone sarakasi. 25 inasema hivi. He went in and stood before his master, and Elisha said to him, uongo ingine ikatokea hapo. Where have you been, Gehazi? And he said, your servant went nowhere. Hapo hakuna Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna uongo. Elisha akamuuliza, umekuwa wapi Gehazi? Akamdanganya. Angemwambia vizuri, nilifuata wale watu nikachukue, labda hukumu yake ingekuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alimdanganya akasema, si kwenda mahali popote. Na labda Elisha alimuita, akamuita, Gabriel uko wapi? Akanyamaza. Wakati unarudi, si hata wale tuna watoto. Unapoita mtoto akicheza, anakosa kuitika, si ndio? Unamuita mara ya pili. Anapokuja unamuuliza aje? Ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vivyo hivyo Gehazi aliulizwa na mtumishi wa Mungu, umekuwa wapi? Na akasema si kwenda mahali. Mauongo matatu ya Gehazi. Sikia adhabu ya uongo. But he said to him, did not my heart go when the man turned from his chariot to meet you? Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu mwenye ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu. So wakati huu wote ambao Gehazi alikuwa anakimbia kusimamisha Naamani kupewa mizigo yote alipewa, Elisha alijua na alifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaulizwa na Elisha, was my spirit not with you? Mimi sikuona vile ile mambo ambayo ulifanya. Akamalizia kwa kumwambia hivi, therefore the leprosy of Naaman shall cling to you and to your descendants forever. So he went out of there, of his presence as a leper like snow. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Gehazi kudanganya, aliambiwa basi ule ukoma wenye ulikuwa na Naamani utakupata, na sio wewe peke yako, hata vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alienda akachukua hatua. Alikuwa na ugonjwa wa ukoma, alikuwa mtu mkubwa sana, akapewa maagizo, akaambiwa nenda basi kwa mto Jordan, ukaingia kwa huo mto mara 7. Akafuata yale maagizo na akatoka akiwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye alikuwa anakaa kwa hekalu, alikuwa anakaa na Elija. Elija akitaka maji amwagie mtu, alikuwa anamuitisha. Elija akitaka kuombea mtu, alikuwa anamtuma. Ukisoma hapo nyuma, utaona kuna mahali alimtuma akavuvue mtoto. Gehazi alitumwa, akaambiwa sasa enda chukua hii fimbo. Utakapofika kwa njia usiongee na mtu, wekelea tu mtoto fimbo na atapona. Alipoenda sikuambiwa kama aliongea na mtu, lakini alipowekea mtoto, mtoto wako amuka. Sababu gani? Gehazi alikuwa amejichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi akaongozwa na tamaa ya mwili Na ukisoma hapo nyuma utauliza, itakuwa aje bwana wangu anakataa hii mali yote? Lakini Elija alimwambia, huu sio wakati wa kuchukua dhahabu, huu sio wakati wa kuchukua fedha, huu sio wakati wa kuchukua mali yoyote, huu sio wakati wa kuchukua chakula. Na akamlaani Gehazi na akashikwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuwa hapa, Elisha wetu ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yale maamuzi ambayo tunayafanya leo, tuko vivyo hivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo tumeyafanya kutoka wapi? Angalia hapa bwana. Hello. Angalia hapa. Unaniona? Fanya hivi. Uko hivyo kwa sababu ya yale maamuzi, na mimi niko hivi kwa sababu ya maamuzi yenye tumeyatoa wapi? Hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Utafaidika maishani kulingana na yale maagizo ambayo utayatoa kwa haya madhabahu. Utakuja uombewe na upone kulingana na yale maagizo ambayo umeyatoa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kwa biashara yako, utaendelea kubarikiwa na ni kwa sababu ya uamuzi ambao umeuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alitoka kwa nyumba ya kifalme akiwa mgonjwa, akichechemea, akilia, akisema Bwana Mungu nihurumie, Mungu ambaye hakumjua. Lakini baada ya kuponywa alisema sitawahi tolea dhabihu ya kuchoma ya kufanyia chochote Mungu mwingine ila huyu Mungu wa Elisha. Gehazi mwenye ambaye alikuwa anakaa na mfalme na mtumishi wa Mungu maisha yake yote alipoteza chochote chenye angepata kwa ufalme wa Mungu na akatoka akiwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuhuzunisha kwa hadithi ya Gehazi ni moja. Naamani alikosa yeye mwenyewe, lakini yale makosa yaliathiri vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliambiwa and your descendants. Praise be to God. Utafanya kitu katika madhabahu ya Bwana na matokeo yake yataenda kwa vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kazi nzuri katika hii madhabahu ya Bwana, unapofanya kazi ya Mungu bila kulazimishwa, bila kusukumwa, naye Mungu atafanya kazi yako na sio kwako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wametoa maushuhuda hapa. Mtu anasema nilikuja nikatoa sadaka na hiyo sadaka imenifungulia kazi na hiyo kazi imenisaidia kusomesha sister zangu, brother zangu. Ile jambo zuri ambalo umelitoa kwa madhabahu linaenda linafikia watu wengine na vizazi vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuja kwa hii madhabahu unajitolea laana hapa, unalaani watoto wako. Ukifika nyumbani mtoto ni mgonjwa. Ukifika nyumbani mzee amefutwa kazi. Ukifika nyumbani na tunarudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wako unaochukua hii leo ndio utakufanya uonekane mwema au mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kukuja kwa madhabahu na hitaji moja tu, kukusanyisha watu wa amani kwa kanisa, utavuna na vizazi vyako vyote vitafanya nini? Vitavuna. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umekuja kuinua mmoja wa wale wandogo ambaye ako katika madhabahu, basi na vizazi vyako vitainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ni mawili tu, shida ni moja, ilikuwa ni ugonjwa. Ugonjwa ulikuwa umeenda na Naamani. Naamani alikuwa na ugonjwa akarudi na afya. Gehazi alikuwa na afya akabaki na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kwa hii madhabahu kutoa sadaka yako, isiwe umeitoa wapi, isiwe umeinenea nini, lakini yale maamuzi yako unapokanyaga katika madhabahu ndio yatakunenea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, maamuzi yako ni gani? Basi kila mtu aulize jirani yake bana. Si wewe umwambie. Sasa umeulizwa, wewe sema. Nimekupea dakika moja. Sijamaliza masaa yangu. Sisikii mkiongea na discussion. Discussion time now. Ati huyu jamaa anaboa. Yeah? Hamtaki kuongea? Nani ameongea kitu cha maana? Kama mwenzako amekwambia. Hata hiyo kuongea ni maamuzi na kutoongea bado ni nini? Kwa hivyo amua uongee, si umwambie maamuzi yako. Ati sitakuja hiyo Sunday nyingine.
Amen. Wapendwa wa Kristo, ndugu zangu, dada zangu, kwani tunakuja kwa kanisa? Kuna sababu nyingi za kuja kwa kanisa. Kuangalia marafiki zako kwa sababu wiki nzima hujawaona, hiyo ni maamuzi, si ndio? Kuangalia zile nguo watu wamevaa, bado hiyo ni maamuzi. Kuangalia yule hajakuja kanisa, bado hiyo ni maamuzi. Lakini kuna uamuzi mmoja wa Mkristo. Hello. Joshua akasema, chagueni nyinyi mwenye mtafanya fanya nini? Bali mimi, tuendelee bana. Mimi na tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Wakati unapoingia kwa huu mlango, umekaa karibu na nyumba lakini sawa tu. Hello, unapoingia kwa huu mlango, ni nini dhamira yako kuingia kwa hii kanisa? Uamuzi wako ni mungani? Bwana Yesu asifiwe. Unapotamani maisha ya huko nyuma, unafanya maamuzi ya huko nyuma, unageuka unakuwa kama bibi wa nani? Bibi wa nani? Bibi wa nani? Ambaye aliambiwa tutoke huku tuende. Na walipoanza kwenda safari akakumbuka, oh, nilikuwa na boyfriend yuko, akaangalia, akabaki huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya unapokuja, unapoamka asubuhi, unapoteua nguo unayovaa, unapochukua maji ukaoge, unapo kuingia hata kubrush meno na kila kitu, na uchukue hatua ya kwanza ya pili, kuja kwa kanisa ukiwa na maamuzi. Maamuzi ambayo yatakujenga kwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja na maamuzi ya kukwaza mtu, umekwaza mtu Sunday, Monday ameenda, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Atakuja tena akiwa amekwazika na labda hata kuja. Hiyo mwezi itaisha akiwa Bwana Yesu asifiwe kanisa. Turudi kwa ile swali, maamuzi yako ni gani? Muulize na akwambie. Nataka tupate majibu. Mbona hamuulizani? Mchungaji, unajiuliza peke yako, sijui kama ako hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. We, mwana huyu msichana ako kwa nyumba. Karibu hapa ndani nitakubaia soda ziko hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko hivi kwa sababu ya maamuzi yako. Natamani mtu akuwe anafikiria maisha yake yakoaje kuhusiana na Ukristo. Natamani mtu mmoja awe anafikiria maisha yake yakoaje na watu wengine kuhusiana na Ukristo. Ndiposa ukaweze ukafanya maamuzi yako na kusema yenyewe siko hivi. Watu wengi unajua tunakuja kwa madhabahu tukiwa na afya, tunakuja tukiwa na magonjwa. Hello? Tunakuja tukiwa na afya na tukiwa na nini? Kama hatungekuwa tunafanya maamuzi mabaya, Bishop na Pastor Joseph wangekuwa wanaombea watu hapa magonjwa. Hello? Hello? Tarehe 10 tulisoma tukaona yule mwanamke alikuwa na imani ya kwamba nikinguza tu upindo wa nguo ya Yesu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapoguza tu huo upindo nitapona. Alienda akiwa na huo uamuzi na hakuzuiwa na chochote wala lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua una ugonjwa wenye ambao umekuwa mgonjwa na unakuja tu ulikuwa na kwanza unasema hii ugonjwa yangu haibonangi. Pigia Yesu makofi. Hii ugonjwa yangu, Gabriel na Joseph, si mtaombea magonjwa bwana. Kwanza huyu mtu ana proclaim, eh? Na Biblia inatuambia vizuri wale ambao watakiri kwa mdomo ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yao, basi watafanya nini? Wataokoka, si ndio? Na wewe unakiri hii ugonjwa yangu, hey, kichwa si utaombewa bwana. Kwa sababu you have already possessed that one and that is your decision in relation to the ministry. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja kuja useme hii kichwa ya shetani itaondoka mara moja, kwa sababu umeipeana kwa mwenyewe. Lakini ukisema hii mguu yangu, mguu yako kitu gani? In life it is matter of making decision and choosing the decision that you want to follow in relation to the ministry. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mmoja anakuja anaamua leo nitakaa peke yangu, nitakaa jela. Anachukua kisu anaua mwenzake. You make that decision. Choices have consequences. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka tu siku moja unasema wacha nijaribu nione vile kwa klabu kuna kaanga. Ile siku unaenda huko ndio watu wanapigana huko, unadungwa na kisu. Unapodungwa na kisu na ulikuwa tu umeenda kuona vile wanakaa huko. Unarudi huko umeshikilia tumbo. Tumbo inatoka na unakufa. Tukikuja tunakuzika. Wale tunaishi huko ile ng'ambo ingine. Si mlisikia moto ilitokea huko? Eh? Hai bana. Nyinyi mko Nairobi gani? Last week kuna moto ilitokea pipeline. Eh? Ilichoma watu. Wakiwa wapi? Ziite mzuri. Walikuwa loji. Na moto ikawaka huko mbele. Hawangekimbia. Sawa sawa. Sasa wakarangwe hapo na saa hii naamini wanachomeka. Na wanachomeka mpaka Yesu arudi na hatujui atarudi lini. Si hao wanaona moto. Surprisingly there was a man mwenye aliambia bibi yake ameenda kazi wapi? Night shift. Nasikia aliambia bibi yake ameenda wapi? Kazi. Ushuhuda kwa matanga itakuwa aje? Alichomeka akiwa kuwaka shuka. Amen. Ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. We are here because of decisions we have made in our lives. Hata huyo amelea kwa sababu ni maamuzi. Mpigie makofi. Si ndio? It is a matter of decision. Hao walichomekea hapo na wakaishia hapo. Kuna mmoja watu wanasema alitoka. Alipita tu kwa huo moto. Aliimagine kuchomeka hapo, akachomoka tu kwa mabati. Na kutoka nje alikuwa amekatakata sana. Na alikuwa mzee wa watu. Alikuwa analia kando ya barabara akiuliza nitaenda kuambia bibi nini? Si uende umwambie mahali ulikuwa kwa sababu ni uamuzi wako, si ndio? Eh? Kwa hivyo tusisahau maandiko, turudi hapa kwa Gehazi na Naamani. Tunapokuwa katika hii nyumba ya Bwana, wewe unamjua Mungu. Naamani aliondoka kwa nyumba yake akiwa amjui yule Mungu mwenye anaenda kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwa sababu ni formality. Kwa sababu ni kawaida, aliambiwa enda na akaenda. Vile unatoka kwa nyumba kwa sababu ni Sunday. Nitakapoanza kujua ni formality kuja kanisa, hutaniona kwa hii kanisa, nitakaa kwa nyumba. Hutaniona hapa. Nitakapojua nafanya vitu kwa sababu Pastor Gabriel anafanya, kwa sababu fulani anafanya, sitafanya, nitakaa kwa nyumba. There is no formality in working for God. Praise be to God. There is need for people to make decisions. Hello? Utakapokuja hapa, kuja na uamuzi. Uamuzi ya kwamba nimeenda nikabarikiwe. Kuna watu ambao wanakuja tu kutap. Tap nini? Miracles. Bwana Yesu asifiwe. Pastor akitangaza hii Sunday tutakuwa na maombi, tukiombea kazi, tukiombea nini ingine pastor anaombeanga? Tukiombea watu wakuwe na afya, tukiombea nini ingine? Tukiombea nini ingine? Hiyo yako yenye unataka pastor aseme ukuje kuombewa. Tutamwagika hapa mbele. Unamwagika hapo ukiwa na nini? Ukiwa na decision ya kwamba nataka tu nipone na nirudi nikakaa yale maisha yangu. My friend, utangoja sana. Mungu wetu sio seasonal. Bwana Yesu asifiwe. It is a matter of you decide. This is whatever I want from God's ministry. Bwana Yesu asifiwe. Tusikue kama Gehazi. Ukiangalia mwenendo wa Gehazi, Gehazi alikuwa anakaa kwa ufalme wa mbingu. Alikuwa anakaa na watu ambao walikuwa wanasomesha neno la Bwana. Elisha alifanya miujiza akiwa na Gehazi. Gehazi alijionea watu wakipona. Gehazi alijionea mwanamke mafuta ikijaa kwa mikebe yote yenye alikuwa ameomba. Gehazi alijionea mama akipata mtoto. Gehazi alijionea mtoto akiponywa akiwa amekufa na Elijah na Elisha. Lakini Gehazi alikosa ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusikue kwa hiki chumba kidogo. Una sweat hivi, unasikia jasho hivyo na ukose ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni pako wewe mwenyewe uamue. Uamuzi ni wako tu. Useme nimeamua basi, nimeamua kwa hiari bila kulazimishwa. Na kama unaambiwa ukuje kwa kanisa usikuje mpaka wewe mwenyewe ufanye nini? Uamue kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Bwana Yesu akubariki.
Utakapokuja kwa hiari, utalilia kwa madhabahu. Bwana Yesu atasikia kilio chako. Bwana Yesu atubariki. Ni wakati mwema uchukue nafasi uamue ya kwamba nimeamua, nimeamua. Ukiamua kuingia ukiwa na amani, utoke ukiwa umepona, basi Mungu atakusaidia. Ukiamua kuenda kama Gehazi, urudi ukiwa na ukoma, basi maamuzi ni yako. Bwana Yesu akubariki unapoenda kufanya maamuzi, na ule uamuzi ambao utaufanya leo, tumeambiwa kwamba utaathiri hata vizazi vyako, hata familia yako, hata wazazi wako, kwa sababu wewe umesimama kwa madhabahu na umenena jambo ambalo linawaadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo mazuri ambayo tutayaomba, ambayo tutaitisha kwa Bwana Yesu, yawe ni ya kujenga huu mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na wale watu wengine na yale maamuzi yetu yasikwaze wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika damu ya Yesu, na damu ya Yesu husafisha. Unapokuwa katika hali yako ya kawaida, una haja ya kujiuliza. Sitakangi watu wakifanya maamuzi wakiwa wengi. Na wangapi wameokoka? Onyesha kwa kuinua mkono. Kama umeokoka, inua mkono. Hiyo mikono ni mingi kwa sababu mtu wa kwanza tu aliinua. Weka mikono chini. Lakini unapoenda katika chumba chako cha siri na kujiangalia binafsi, uamuzi wako ni mgani? Watu wamekariri mpaka zile masiku ambazo waliombewa toba ya kuokoka, lakini matunda ya wokovu tunayaona. Kazi ya Mungu haifanyiki kwa sababu hatutaki ifanyike. Uamuzi wako unapokuja kwa madhabahu ni upi? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha. Twasema
Naye akafanya uamuzi wake. Lakini leo katikati ya madhabahu kuna vita katikati ya washiriki na madhabahu, kwa maana uamuzi wako uliacha. Uliambia Mungu, nitakufanyia kazi, nitasimama na kazi yako, lakini shetani akaja akatoa hayo mawazo. Haijalishi ni wakati mgani mawazo yako ya kutoendelea na uamuzi wako ilichukuliwa. Tuko na dakika chache sana. Sa mtu leo ambaye anamwamini Jehova naweza akasema, Mungu, naomba ukanisamehe na ukanirudishie uamuzi wako leo. Uamuzi wako unaweza ukarudi, ndio usikuje katika kanisa, katika madhabahu, badala ya uchukue uponyaji kama Naamani, uchukue ukoma kama ule Gehazi. Kuna uamuzi uliamua katika madhabahu, lakini kufikia sasa wewe uliachana na unasema mimi ni mmoja wa hao, sitaki kwenda. Kila ujumbe ukikuja utakuja uko weke sawa na neno la Mungu. Mungu anangojea na anaangalia akiwa juu mbinguni. Kama utatoka uende na uamuzi wako bado hujamwambia Bwana nirudishe tena kwa uamuzi wako, ukoma utakupata. Ukoma utakupata kule kwa njia. Pengine Gehazi hakupata mtu wa kusimama naye ama kumwombea. Elisha pengine hakupata nafasi ya kwenda kwa Gehazi mtumishi wake. Lakini tuchukue dakika 5 kwa mtu kama huyo ambaye uamuzi wake ulipotea. Ukasema nitakuwa nikifanya, lakini ile kitu ulichukua hapa ni ukoma peke yake, na ndio inakusumbua. Na kwa sababu neno imekuja na unataka kupona, jichopye tena katika mto wa Jordani. Wachana na mto wa pale pale kule ambao Naamani alisema, lakini jichopye tena mara saba. Mwambie Bwana, nimejiconnect na wewe, nitafanya kazi yako, nitalipa deni yako, ile fungu la 10 ulisema nitatoa, nitapeana shukrani. Lakini leo mambo inaendelea na kuporomoka, utakuja kubaki hauna hata viatu, sababu ugonjwa wa ukoma utaingia. Nataka tukaingie kwa kuabudu. Tunaweza wekanisha hizo viti sababu tuabudu kidogo. Baadaye kipatikana mtu ako na uamuzi, seme Bwana nitakutumikia, basi utaponywa. Ukiondoka bila uamuzi wako, ukoma utakungojea kwa njia. Mwambie Bwana tu nilegeshee amani na uamuzi wangu ulio sawa. Hata kama hauna kazi, mambo mengine angalia ni nini imefanya hii kuje. Ukoma unatembea nao, naye Bwana sababu ni wa rehema, anangojea mtumishi wa Mungu Elisha ambaye hako katika madhabahu hakuambie jambo moja la kupona, ukapate kile ambacho hukupata. Mwaka unaisha, hauna chochote sababu yako na pita ya madhabahu. Uamuzi wako hapa, kikwambia ndio ukabarikiwe, si maneno ya kubahatisha. Lakini sasa unajichukulia ukoma. Ukiwa na mtu kama huyo anasema uamuzi wangu ni kama ulipotea. Naamani alikuwa Mtu mkubwa aliangalia akiwa kwa ofisi yake, akaona heri nitafute mtumishi wa Mungu. Tukikuweka kiwango chako na Naamani, utapata wewe uko mtu uko chini na Mungu anaweza akakuinua. Mtu anaweza akasalenda, sema uamuzi wangu utakuwa sawa. Takulegeshea uamuzi wako, milango ifunguke. Yesu anaweza. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Siku zote unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaponya, unaponya. Bwana Yesu unaponya, Mwokozi wao. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Haleluya, unaweza. Unaweza. Tukiwa tumefika hapo, tumefika. Sijui kama kuna mtu anasema mimi sitaki kwenda nikaende na ukoma, naomba Bwana ukanirudishie afya yangu, nitoke hapa nijichoke mara saba katika madhabahu. Tangulia na kusema kwamba wakati umesimama katika madhabahu umekuwa connected tena na madhabahu yako. Kunaye mtu kama huyo, sema uamuzi wangu ni kama ulipotea, naomba Bwana ukanirejeshe. Tuombe na mtu kama huyo. Sijui kama kuna mtu kama huyo, uamuzi wako tu ulipotea, na unasikia ulipotea, na unasikia pita, hauna amani katika kuabudu, hauna amani katika maisha yako, sababu kuna mahali ulikosana na madhabahu. Unahitaji Mungu akusaidie, ndio ukienda ukaone mbingu zimefunguka. Mtu kama huyo ako wapi? Tukaombe na yeye. Nangoja mtu mmoja kama ako naye Bwana akakuregeshee uamuzi wako. Kunaye yeyote? Uamuzi ni wako. Kama Kama hauna uamuzi unaweza ukaamua sasa, Bwana nitakutumikia. Sijui ni nani anaamua leo, nitakutumikia. Sijui ni nani anaamua leo, Bwana nitakutumikia. Kunaye mtu uamuzi wake ulipotea. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu. Asema Bwana ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu, kuna mwingine aliye kama wewe. Kwa ajili ya uamuzi wa watumishi wako unauelewa, maana wewe ndio unajua moyo wa mwanadamu. Sasa Mungu uishiye milele, ukafuatilie mioyo wa watumishi wako sawa na vile uamuzi wa utakuwa, na hivyo Bwana takushukuru. Sema ni asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia sasa. Bwana, litaenda kunawili sana katika maisha yetu, tatutetea, tafundisha njia kwa mtu ambaye alikuwa amepotea. Na hivyo Mungu uishiye milele, naomba msamaha wa dhambi, naye Bwana kabariki watu wako, kafungua ukurasa mwingine wa maisha, kawaponya na kuwaokoa. Kwa jina lako Yesu twaomba tukiamini, amen.